Yes, mtazamaji wa Bongo Headlines, leo bwana tushampata mmoja ambaye anaenda robo finali. Simba amefanikiwa kwenda robo finali, na hapa nipo na shabiki aliyekuwa analia kweli kweli kipindi anaongozwa. Vipi ndugu yangu,
Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko poa kabisa.
uko poa? Jina lako unaitwa nani?
Naitwa John Machota Nyamuhanga.
Matokeo umeyapokeaje ya draw ya 1-1?
Matokeo ni mazuri kwa kulingana na nafasi tuliyokuwa tunahitaji kufika robo fainali. Kwa hiyo kupata 1-1 imeshatupeleka robo fainali. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka masaa haya.
Unajisikiaje?
Furaha ni nyingi, haiwezi kuelezeka kwa sababu tulichokuwa tunakihitaji na kila mmoja anapenda kile alichokuwa anakihitaji kipate kutimia, unakuta kidogo anakuta furaha ambayo alikuwa nayo awali inaongezeka.
Ulikuwa unajisikiaje? Maana tumeangalia wote mpira kipindi cha kwanza ulipokuwa unaongozwa ulikuwa una amani kabisa kwenye banda, mashabiki wa Yanga walikuwa wanakusumbua, lakini baada ya goli kurudishwa kwa na furaha. Ulikuwa unajisikiaje kabla ya goli kurudishwa?
Ni kweli kabisa kwa sababu hizi timu Simba na Yanga ni watani wa jadi. Kwa hiyo nilipokuwa nimeongozwa imekuwa ni changamoto katika mfumo tunaoishi, tukijua kwamba matani ni mengi, kwa hiyo matani na yenyewe yako katika maisha yetu. Kwa hiyo baada ya kusawazisha nimeingiwa na furaha na naamini kila mshabiki wa Simba ana furaha kwa wakati huu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, yote kwa yote tunamkabidhi Mwenyezi Mungu.
Unategemea timu yako inapoenda robo finali itaishia wapi?
Mategemeo na malengo kwamba ni kuchukua kombe. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba kwa malengo ndio kutimiza, no. Yote, yote kwa yote tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa lile tulilolipanga lipate kutimia, mwisho wa siku tuweze kuchukua kombe.
Unaona ikivuka robo finali kweli? Robo finali maana huko kuna vigogo. Unaona kuna ikivuka.
Kulingana na quality ya wachezaji wetu na timu yetu jinsi ilivyo, na tunaamini performance itaenda vizuri, zeni tutapata matokeo mechi zinazokuja robo final tutacompare mpaka kufika nusu, zeni tutafika finali, na tukiamini kwa imani tukimshirikisha Mwenyezi Mungu, maana yeye ndio mwingi wa rehema na vyote anafanya kwa ajili yake yeye. Kwa hiyo tunaamini kombe tutachukua.
Mtani wako anaenda uwanjani masaa machache kutoka sasa. Unazungumziaje mchezo wake?
Mchezo ni mgumu kwa sababu timu anaenda kutana nayo kidogo inamzidi katika quality ya wachezaji, lakini mchezo ni mpira, ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo naombea tu aweze kupata ushindi ili tuweze kwenda wote.
Kwa hiyo unamtakia mema, unamwombea pia.
Mimi namtakia mema kwa sababu wanasema kuna misemo nasema adui yako muombe njaa. Mimi siwezi kutumia msemo huo kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema yote tuombeane heri. Kwa hiyo sote ni upendo, tunaombea waweze kufuzu, tuweze kwenda wote tuchukue kombe.
Kumbusha jina lako kwa mara ya mwisho.
Kwa majina naitwa John Machota Nyamuhanga, ni mkazi wa Buguruni Mvinjeni.
Sawa, asante sana. Mambo vipi kaka?
Fresh kama kama.
Wema?
Bomba kabisa.
Naona umechangamka sasa hivi.
Sana sana sana.
Unawaka.
Kabisa yani.
Timu yako mwanangu imeenda robo final.
Mazima yani. Hiyo hamna kurudi nyuma.
Kinyama. Eti?
Yeah.
Unajisikiaje mzee wangu?
Najisikia furaha sana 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 sana.
Sasa mzee wangu, kipindi cha kwanza wakati kimeisha ukiwa unaongozwa.
Ndio. Ndio.
Kipindi cha pili mpaka dakika ya 57 bado unaongozwa. Ulikuwa unajisikiaje mzee wangu?
Nilikuwa sijisikii vizuri kwa sababu timu yangu ilikuwa nyuma kimatokeo. Kwa hivyo rudisha bao kidogo ile amsha ikaja.
Ulikuwa na mategemeo kwamba utarudisha?
Nilikuwa na mategemeo na nilikuwa naambia ndugu zangu pale, nilikuwa naambia kabisa hii mechi yangu. Hii mechi yangu.
Kweli?
Japokuwa nimetoka sare, sijafurahi kutoka sare, lakini mechi nilijua kabisa lazima tushinde, lakini ndio hivyo tumetoka sare, sio mbaya.
Sawa. Timu yako imefuzu kwenda robo finali. Unaiona wapi?
Yani kwa matarajio ya timu yangu sio kuishia robo finali tu, ni kuchukua kabisa kikombe kuja nacho nyumbani Tanzania.
Utaweza?
Yani hiyo haina ubishi.
Unayo timu hiyo?
Hamna timu ya kunizuia. Yani kwa hapa nilipoanza gari imewaka moja kwa moja mazima kabisa.
Kweli? Sawa, mtani wako muda mchache kutoka sasa anaenda uwanjani. Anaenda kucheza na Al Hilal. Unamwambiaje?
Mimi kwa nafsi yangu mimi namwombea mabaya tu.
Kwako wewe sasa. Kwa nini unamwombea mabaya?
Yaani sijawahi kuipenda Yanga na sitakuja kuipenda Yanga abadan maishani.
Kwa nini? Yani kwa nini usipende? Unajua hili ni jambo la kitaifa ndugu yangu.
Najua, lakini mimi binafsi yangu naipenda timu yangu tu.
Okay, unapenda timu yako tu.
Tu.
Kwa hiyo hamna timu yako nyingine unayoipenda?
Hamna timu nyingine ambayo naipenda zaidi ya Tanzania, barani Ulaya tu, hamna Tanzania nyingine naipenda.
Basi hata kinafiki basi iombee mema Yanga.
Hapana, haiwezekani.
Hawezi. Sasa asante sana, tutaonana.
Tena huko kwenye mechi ya Yanga Africans. Vipi lakini?
Fresh.
Mwanzo tuliojiana ukasema leo mnafuzu na mmebahatika kufuzu. Unajisikiaje?
Ni kawaida tu.
Kawaida. Kwa nini?
Kawaida kwa sababu hiyo hali si tushaizoea.
Kwa nini kawaida? Kwa hiyo robo final mshazoea.
Ya, tushazoea.
Mshazoea kuingia robo final.
Ya.
Sasa hapa ili msizoee, timu yako unaiona wapi?
Timu yangu
Msizoee hii robo finali. Maana kila mwaka mkiingia mnaishia robo finali.
ili tusizoee si tusiingie.
Unaona msimu huu mtapita kwenda nusu au
Kupita nusu. Hayo hiyo sasa ni baada.
ni baada?
Mipango itakuja.
Kwa hiyo timu yako hauiamini?
So siamini kwa sababu nilikuwa napigania kwanza niingie. Huwezi ukatamani tu kwenda sehemu fulani wakati sehemu fulani hujafika.
Ndio ushaingia sasa. Yaani ushaingia robo finali sasa.
Na
Robo imezoeleka. Unaona timu yako inavuka robo finali?
focus kwenda. Na focus.
Una focus.
Yeah.
Sasa hivi Yanga ndo wanafuata.
Yeah.
Unaombea nini Yanga? Unawaambia nini? Maana mchezo wako umemaliza. Japokuwa umemaliza mchezo wako ukiwa na roho mkononi. Si ndio?
Kawaida ya mchezo.
Kama kuja kufurahi unafurahi mwishoni.
Kawaida ya mchezo.
Kawaida ya mchezo.
Yeah.
Wana Jangwani unawaambiaje?
Wana Yanga bana, mimi sina mengi. Tukutane kesho asubuhi.
Kwanza Yanga unaiombea?
Kuiombea nini?
Kuiombea ishinde?
Siwezi kuiombea ishinde, ila tukutane kesho asubuhi.
Kwa nini hili ni jambo la kitaifa ndugu yangu.
Kitaifa lishaisha sasa.
Kwamba kitaifa Simba ndio anahesabika Tanzania peke yake?
Yeah.
Yanga ni wapi?
Sasa Yanga si Yanga tu.
Poa poa kaka, shukrani sana.
Hamna shida.
Yes, hao ni mashabiki wa Simba wakiwa wanatabanaisha yaliyoko moyoni mwao baada ya timu yao kufuzu robo finali. Sisi Bongo Headlines tupo hapa katika banda hili la mpira kuweza kuletea yale yote yanayojiri katika mchezo unaofuata kati ya Al Hilal dhidi ya Young Africans. Robo finali ya kwanza tushampata timu ambayo imeenda ambayo ni Simba. Kwa hiyo tusubirie, je, Yanga ataweza kufufua matumaini ya kwenda robo finali au na mwenyewe ndio mwisho wake katika mashindano ya klabu bingwa.